Media. We're right here with other creators and right here we are joined by PJ Towel. Mambo vipi kaka?
What about bro, you good?
Labda tunakuona hapo umekuja sana kusapoti mwana MC Jessy.
Yeah.
What is your relationship with MC Jessy wakati unakuja kumsapoti kwa show kama hii?
Can't lie, me na MC Jessy, we are not friends, but napenda kazi anafanya, so nilisema why not, leo sina shughuli. Wacha nikuje nicheke juu sijakuwa nikicheka for hizo shughuli fulani zimekuwa zikihappen za furaha and stuff. So nikasema acha tu nikuje nimsupport.
Kwa hivyo ukiongelea maneno ya kwamba umekuja kumsupport MC Jessy, labda talk something about the show. How do you think of the show? How do you think it's going to be? And of course the lineup ambayo ile ambayo iko mbele, tumeona kwamba kuna wasanii ambao wamewekwa pale. Sijui, how do you say about the lineup?
For sure, sijaingia, sijajua hata lineup inaonaje. Mimi nilijua tu show ni leo, nikasema why not, let me go nicheke. Najua ni MC Jessy alikuwa pale, lazima nicheke, na kuna pia comedians wa Kenya wanoma. Sijui lineup inaendaje bro, but nimeona everything hapa inakaa good, so lazima tutafurahi wote.
Okay.
Yeah.
Nataka kidogo nikurudishe tu nyuma kidogo pale ile siku ya Jumamosi tuliona kwamba ulikuwa katika mstari wa mbele kwa ile event ya Furaha City. I don't know, kidogo pale tuliona kulitokea vurugu. Maybe when you try to reflect kidogo maneno ya Willy Paul na Diamond Platnumz, unaizungumzia namna gani? Kwamba unasapoti Kenya ama tuvuke kule boda tuende Tanzania?
Ah, nda support of course Pozze, but pia but at the same time pia ndamwambia ukweli, kitu alido ilikuwa poa. Bado pia mimi biashara yangu aliharibu, nilikuwa nipige na Diamond na hiyo pia ilikuwa kazi yangu, nilikuwa nimebukiwa. Naye aliweka kiki sana, amesahau pia kuna watu kupitia Diamond, kuna watu tunakula kupitia hiyo shughuli. So of course mimi ni Mkenya na msupport, but kitu alifanya pia investors wake wenye walikuwa nao hapo hapo invest vizuri. Hata kama ni kiki bro, kiki najua kiki kama bora ni unaongelewa vizuri ama mbaya, bado ni kiki, bado ni mzuri tu, but hiyo yake pia ilikuwa mbaya vizuri. Ilienda hapa ameharibu everything. Kuna watu waliperform, kuna watu walikuwa wamelipa kuja kuna Diamond na huyo Pozze. Sasa tuna get everything ziliharibika. So for me I can say anafaa do better. Kitu alifanya si poa. Watu wana advice na hiyo hype wanampatia tu ulifanya poa bro. No, that's not good. Huwezi akaribisha mgeni kwao hivyo. Wake anakuwa huko kesho atafanyiwa aje? Ama kesho uende huko watu wale wa media huko kina Millard Ayo kukaribisha na mabaya, sema huwezi fanya interview. Utasikia poa bro? Huwezi sikia poa. So alifanya si poa, anafaa ambiwe ukweli. Kiki kwangi hivyo. That's bad.
Ya, na watu wengi wanasema kuwa wewe kama Towelman umekuwa msaliti. Maybe mbona unaperformia msanii wa nchi za nje na unasahau msanii wenu Willy Paul na madansa wengine humu nchini Kenya?
Mimi ni msaliti kwa msanii mwingine.
Yeah, watu walikuwa wanasema kuwa like you performing for another international artist na unasahau wasanii wa Kenya. It is a way of maybe being selfish and you are not patriotic to Kenyan music.
So bro, nikikosa kwenda na maziwa kwa nyumba juu nangoja kuperform msanii wa Kenya.
Ni tetesi tu, mafans wanasema ni tetesi tu, Towel.
Ah, hiyo ni yao bro. Mimi nifanya tu mimi nifanya biashara bro. Mimi niko hapa kwa dance ya biashara. Mimi anyone dance naye. Hata kesho Pozze akitaka tupige shughuli tutapiga shughuli. Sitaangalia juu amekosana na Diamond sitafanya kazi naye. Bora fika bei sawa tunaua.
Okay, maybe ni message gani ambayo unaweza mpa msanii Willy Paul after hiyo event imepata ku happen?
Acha tu atafute tu management, atafute tu watu wenye wanaweza ongea chini. Afanye biashara, ache kufanya kiki man. Ushasikia Nyashinski kwa street huko na anachukua sijui anachukua nani? Ama Nyashinski anapigana kuingia stage. Good example. Diamond, let's say kesho will Chris Brown ako Dar es Salaam. Diamond anaanza kupigana mbele ya Chris Brown, anaenda kuingia stage. Yes, happen. Juu anajua nini anataka. Juzi Bien amekuwa TZ. Wasanii huko wamemgoja kama perform 6 na hakuwa na shida yake. So ni hata angepiga tu amalize auwe. Angeongelewa Pozze anajua kuperform bro. Ni performer mkali sana but sasa ile mbwembwe fulani wanamchocha, ah hapana ongea, alafu ni kitu alikuwa ameplan for a while. So anafaa kudo better, ni mnoma sana. Pozze ni mnoma. Na tunamkubali, hata mimi nampenda sana pia.
Okay. Okay, na maybe tukimalizia pia bado Towelman. Maybe unaweza tuambia ulipoteza shilingi ngapi hivi? Juu unajua kama ni msanii ni Diamond kuna pesa ambayo alikuwa amewekeza nyinyi mperform. Unaweza tuambia maybe ilikuwa shilingi ngapi ambazo ulikuwa ulipe kwa hiyo show?
Ah, mimi vile niliapproachiwa at first niliambiwa na perform na Diamond, wakanibook, wakanilipa deposit. So after hapo nika vile walikuja, so nilikuwa worried, mimi sikujua, but kwa contract tulikuwa tumeandikishana after interview, after show tunamaliza na pesa. So vile walimaliza walienda, tuliongea wakaenda wakuniambia kwa wananilipa. But juzi wamenimalizia pesa yangu, so sijapoteza dosa hii.
Okay.
Yeah.
But so ulipewa deposit, hiyo ingine ulipewa?
Nilipatiwa, but sasa vile walienda after show zimeharibika sikupatiwa, so nimepatiwa I think the other day after jana. Yeah.
Okay.
Thank you, thank you.
Asante na man.
Okay, sawa sawa. Asante.